Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ayuha alhaflu alkarim, wazee, ulama, mashekhe, mwenyeji wetu Sheikh Abud, tibtum wa taba mamshakum. Kikao hiki ni miongoni mwa vikao bora, na kwa nini isiwe hivyo wakati ni kikao ambacho kimekaliwa kwa ajili ya dhikra na kumaadhimisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Mtume huyu Mola wake ni Allah, na yeye pamoja na sote hakuna anayetujua zaidi kuliko yule aliyetuumba. Kwa hiyo hakuna atakayepatikana katika hii dunia anayemjua Mtume Muhammad kama alivyomjua mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yeye aliyemjua, miongoni mwa sifa nyingi alizomtaja nazo katika Qur'ani, moja au mbili ni hizi ninazozisema katika aya mbalimbali. Katika sura Nun wal Qalam, Allah anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Na katika aya nyingine Allah anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, kwamba mtume huyu ni mwenye huruma, mtume huyu ana wasiwasi kila wakati kuhusu umma wake, watakwenda wapi, wataishia wapi. Anapapia katika sisi tupate hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa nyingi ambazo amemtaja nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiacha upande wake Allah, katika sisi viumbe wanadamu, hususan wanaume, sisi hapa na wengineo wote, na kila mwenye kuitwa mwanamme, hakuna mtu anayemjua vizuri isipokuwa mkewe. Sisi sote hapa wake zetu wanatujua vizuri kuliko mtu yoyote mwingine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Khadija alikuwa anamjua vizuri zaidi kuliko mujtamaa wote wa Makka. Sasa yule aliyemjua wakati anatoka zake katika Gharu Hira, huku ana hofu Bwana Mtume akisema zammiluni zammiluni. Kufika nyumbani kwa Bi Khadija anamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimejiogopea. Na hali aliyoiona Bi Khadija kwa Mtume ilikuwa inaonyesha wazi namna ya hali ilivyobadilika kwa mumewe, kwa sababu anamjua na kwa sababu amesema amejiogopea Bwana Mtume, na hofu aliyokuwa nayo, hofu jibilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hali yake inaonyesha wazi mbele ya mkewe, lakini mkewe anamjua vizuri zaidi kuliko mtu yoyote. Haya ndiyo maneno aliyoyasema kumuhusu mumewe, akamwambia wallahi, tena akaapa Bi Khadija, wallahi la yukhzika Allahu abadan, na apa kwa Allah hutokhizika wala kudhalilika, hatokufedhehesha Allah wewe. Kwa nini Bi Khadija unasema maneno haya kwa Mtume? Kwa sababu ya haya mambo, innaka la tasilu rahim. Kwanza mimi nakujua wewe unaunga koo, unakiunga kizazi. Watahmilu lkal, wewe mwenye uzito unamsaidia, unamwepesishia, unamfanyia wepesi katika hali ya misaada ya watu ambao wamelemewa. Wataksibu lmaadum, mafukara wewe unawajali. Tena wewe Muhammad, wataqri dhaif, mgeni unamuandaa vizuri na kumpokea. Angalia haya mambo aliyomsifu nayo Bibi Khadija, kumsifu nayo Mtume na maneno haya.
Mimi na wewe ni siku gani mke wako amesimama akasema wewe ni mkweli sana, unasema maneno ya kweli, una huruma kweli kweli, ni mkarimu kweli kweli? Ukisikia wake zetu wanavyotutaja sisi, ni bakhili kweli huyo, msimuone hivi yule mbwa yule, maanake mambo ya ajabu ajabu. Na mengine maskini huwa ni kweli, maanake wengi wetu huwa ni wazuri nje, lakini tukiingia nyumbani kila mtoto anatafuta kipembe cha kujificha, baba ameingia. Lakini angalia maneno mazuri ya Bibi Khadija kumsifu Mtume Muhammad. Hizi sifa ndizo tunazotakiwa tuwe nazo za mtume wetu, kwa sababu Suratul Ahzab aya 20 mpaka 21 Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira innaka latasilu rahim. Ni wangapi katika sisi tumelaumiwa, tumeshtakiwa kwa sababu hatuzijali koo zetu, hatujali wazazi wetu, hatuwajali baba zetu, wala hatujali familia zetu. Na kama utamuona mtu anajali sana, basi anamjali baba na mama tu, na wakifa hao koo kwa heri. Siku zote hawaoni watu wengine, ami wala mjomba wala shangazi wala mama mdogo, kwamba wana thamani yoyote katika maisha. Tena anaweza akasema wazi wazi, mimi baba na mama washakufa, hanibabaishi mbwa yoyote mwingine. Yaani wale wazazi wengine, ndugu za baba na mama, kwake yeye si chochote si lolote, wakati wale wote wana daraja, wana thamani mbele yake, kwa sababu ni koo yake. Lakini pia katika suala la kuwasaidia wasiojiweza, Waislamu, mmoja katika walokuwa hawajiwezi sasa hivi ni ndugu zetu hapa ambao tumeambiwa tuwakusudie kwa dua, japo kwa dua hatuwakumbuki, wakati tabu wanayoipata katika nchi yao ni miaka sasa hivi. Lakini Muislamu hata kufikiria moyo wake nipange wakati tu wa kuwaombea dua pia ni tabu. Lakini pia katika sifa alizomsifu nazo Bi Khadija kumsifu Bwana Mtume Muhammad, anamwambia innaka latasilu rahim wa taqri dhaif wa tahmilu alkal wa tu'inu ala nawaib alhaq. Yeyote anayepatwa na mitihani na misiba, majambo majekejeke, wewe uko pamoja naye, unasaidia watu. Yani Mtume kwa ufupi alikuwa mtu wa watu, likitokea jambo yeye yupo, haja ikimpata mtu yeye yupo. Na huu ndio Uislamu. Sasa Bi Khadija haya mambo matano yote, tasilu rahim, tahmilu alkal, tuinu ala nawaib alhaq, taksibu almadum, taqri dhaif, mambo matano haya anasema vipi alafu wewe ukhizike udhalilike? La yukhzika Allahu abadan, kana kwamba mwenye haya mambo huyo hafedheheshwi na Allah jalla jalaluhu. Lakini Mtume ana maneno yake, anasema sanai'ul ma'ruf taqi masari'a su, matendo mazuri ni kinga ya vifo vibaya, ni kinga ya mambo ya kukukuta ya laana na mambo mazito mazito, kwa sababu wewe ni mtu wa kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambo zuri kama kumfurahikia na kumuiga na kumpenda na kumfuata. Ulama waliposema habari ya hijratun ila Allahi wa rasuli, walijua hijratun ila rasul ni mambo matatu. La kwanza mahabbatuhu, kabla ya mahabbatihi maarifatuhu. Am lam ya'rifu rasulallah, lazima watu wamjue, lazima umjue mtume kwanza, maarifatuhu, kisha ukishamjua mahabbatuhu. Zamani nilipata kukisoma kitabu cha Dr. Muhammad Al-Yamani, something like that, jina lake Muhammad Abdu Yamani, anasema alimu auladakum mahabbata rasulillah. Haya mapenzi ya mtume watu wanataka wafundishwe, wazoezwe, na miongoni mwa vitu vinavyowazoeza na kuwafundisha ni majalis kama hizi, wamtambue mtume ni nani. Kisha baada ya kumjua wamjue. Hapa na mimi nimebahatika kusoma mlango wa wazee wake Bwana Mtume Muhammad.
Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Watoto wajue hii ndio nasaba bora ya watu bora, watu wa Mtume, wazee wake, ndio ya kuhifadhiwa, sio wachezaji wa mpira wala wasanii. Wajifundishe hivyo watoto waujue utukufu wa mtume wao. Kisha anasema hafidhal ilahu karamatan li Muhammad abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya. Hii ni chain ambayo watoto wetu wanatakiwa wahifadhishwe, wamjue mtume wao, kisha wajue wake zake, wajue tabia zake na maisha yake. Mwisho, natamani vikao hivi vingekuwa vingi, vingezidi, na vimekuwa vingi, kwa sababu zamani tulikuwa hatusikii hapa kuna maulid, hapa kuna maulid, hapa kuna maulid. Sasa hivi maulid yamekuwa kila pahali, na hii yote ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Hakuna mtu ambaye eti atasema mimi wala sifurahi kuzaliwa kwake Mtume. Hakuna mtu anaweza akasema hiyo kwamba sijafurahi kabisa kwamba Mtume amezaliwa, au Muislamu kwamba hatoshughulika eti kwa sababu Mtume amezaliwa akaona kwa nini shughulike na kwa mbona Mtume mwenyewe hakushughulika? Mtume alishughulika. Alipoulizwa ila ya kufunga siku ya Jumatatu akasema dhalika yaumun wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie miongoni mwa wafuasi wake haqa. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir, salamata min kulli ithm, wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Allahumma balligh nabiyyaka minna as-salam wa arina wajhahu yaqdatan wa fil manam birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.